Who waits who?
Tasnia huwa inabadilika na kuwafanya vijana kufikiria sana. Kitu ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba zamani tulikuwa tunaamini tunachukua watoto walioko majumbani ama wa kwenye familia, alafu ndo tunawafanya kama masteady show hivi, lakini siku hizi vijana wameibadilisha hiyo na kuwa pesa. Sasa niko na Proper Maids. Niko sawa?
Hebu sema Proper Maids.
Ah, okay, yani ile clean kabisa yenyewe namba moja. Kwa kumbe mimi nilikuwa nakosea.
Umenielewa.
Idea ilitoka wapi mpaka likapatikana hilo jina?
Idea ya jina nadhani imetokana na neno proper, maana yake ni ile unyoofu, utimilifu, vitu fulani kamili, vitu fulani vimenyooka hivi. Sasa sisi kama unavyotuona hatuhitaji kujielezea. Kwa hiyo proper ni sisi, sisi ni proper, ndilo jina lilipopatikana.
I say hongera sana, maana huwa tunaanza kutengeneza jina afu uhalisia unakuja kulingana na kile ambacho nakiona. Najua watu wameshakutana na nyie kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Unataka uniambie siku ya kwanza mnaanza kazi yenu ya kucheza kwenye, naweza nikasema kudance kwenye maharusi, ilikuwaje? Moment ilikuwaje?
Bwana, nikisema siku ya kwanza nitakudanganya. Hii inaweza ikawa harusi ya 1900 na ngapi na ngapi na ngapi.
Kwa umri wangu kabisa huo mzee.
Yaani tumekuwa hapa tangu tuko wadogo.
Okay.
Kwa hiyo hakuna kumbukumbu rasmi ya siku ya kwanza ilikuwaje. Labda naweza nikasema siku ya kwanza ya harusi kubwa ilikuwaje.
Shana mimi mzee.
Hiyo naweza nikakwambia. Siku ya kwanza ya harusi kubwa, bwana, zamani maids walikuwa wakikodiwa, wanakodiwa wachache, 6, 4.
Nataka nikukumbushe kitu tena, sio wachache kutoka kwenye familia, unajua sio wa nje nje kama ambavyo imekuwa sasa hivi kama biashara.
Ukirudi kwenye story sasa hapo nyuma, ilikuwa ni ndugu. Ikawa kama ajira. Vijana ambao tunaweza kucheza tukakusanyana tuifanye hii kama ajira. Kwa hiyo harusi yetu ya kwanza tulikuwa watu 12. Ilikuwa harusi kubwa. Nadhani ukumbi mkubwa namba 1 unaujua hapa, sitaki kuutaja.
Tusiwafanyie matangazo.
Tulikuwa hapo na tulitisha kama vile ulivyoona leo. Vibe ilikuwa hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya kwanza nayoikumbuka ya harusi kubwa. Lakini ukisema harusi ya kwanza ni way back, kipindi hicho ambapo tunafanya harusi kwa sababu ya mashati ya satini na juisi na soda na uli kurudi nyumbani. Imeisha.
Na rangi zilikuwa kama 2 3 hivi na suruali nyeusi na vimkoti hivi fulani vikizibao.
Rangi lazima ziwe 2 3. Hiyo ipo hivyo, yeah.
Unaweza ukajiuliza kwa nini nimeanza na mshikaji hapa. Na ukapata taarifa fulani hivi fupi kutoka kwake. Hebu jitambulishe.
Bwana, kwa majina naitwa Shalom, ila kwa majina ya kazi, kwa maana hapo umenikuta kazini, nafahamika kama Mr. Proper, kwa maana ya mkurugenzi wa Proper Maids. Kwa hiyo mimi ndio kiongozi wao hawa ndugu zangu, na tupo tunashirikiana pamoja. Yeah.
Okay, Mr. Mkurugenzi, kama ambavyo we mwenyewe umejitambulisha. Kwenye kundi kuna mtu yule anatengeneza style na vitu kama hivyo. Yupo hapa kati yenu?
Yupo mtu ambaye ameishika idara ya kutengeneza style, lakini kwenye swala zima la umoja wetu huwa tunashirikiana kwenye kila jambo. Kwa hiyo yupo ya mtu specific wa style yupo, lakini ni jambo la kushirikiana.
Naweza nikamuuliza kitu hapa, yuko au hajafika leo?
Unaweza ukamuuliza.
Yaani yuko wapi? Yuko wapi anayetengeneza style?
Yuko hapa nyuma yangu.
Ah, okay, inakuwaje? Sema uko cool sana mzee, nimemsogea vitu fulani hivi eh? Inakuwaje?
Kama uhakika.
Kama kawa. Nani huwa anasumbua sana kukalili style? Hata kama ni bosi wako usiogope, tuambie nani huwa anasumbua sana.
Anajijua mwenyewe, anajijua mwenyewe.
Tumkaushie.
Angekuja tumkaushie kitu.
Kati ya mwana
Au tumtaje?
sema nataka uniambie kati ya mwanaume na mwanamke nani huwa ambaye ni faster kwenye kukamata zile style ambazo huwa unazitoa?
Inategemeana na mtu mwenyewe. Anaweza ikawa mwanaume au mwanamke, inategemeana pia.
Huwa inakuchukua siku ngapi unapopata kwamba boss Mr. Mkurugenzi pale kaleta taarifa kwamba kuna harusi sehemu fulani, tupige style hii, kuna dude jipya la konde la nani la nani, tupige style hii. Inachukua siku ngapi watu kushika hizo style?
Kuchukua siku haiwezi kuchukua siku kwa sababu sawa, unaweza katoka kama hivyo ulivyonielezea kwamba labda anatoka nyimbo ya Harmonize sio ya nini, kama imetoka unakuta sometimes labda inatoka na challenge au haitoki na challenge, tunakaa tunashirikiana, bwana, moja mbili tatu, inaweza ikategemea pia na siku, inaweza ikawa siku moja mbili au tatu, inategemea na nyimbo ilivyo na wakati wa kufanya hiyo kazi.